Wakazi wa kata ya Mkoani A na B halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani wameliomba jeshi la polisi kuwajengea kituo cha polisi kwenye mtaa wao ili kuimarisha ulinzi na usalama wao na mali zao. Wameyasema hayo Januari 5 katika kikao kilichofanyika nje ya ofisi ya mtaa wa Mkoani A kilichowashirikisha uongozi wa mtaa huo na wakazi wake pamoja na mkuu wa kituo cha polisi Kibaha Ernest Shalua aliyemwakilisha mkuu wa polisi wa wilaya ya Kibaha.
Sisi wananchi wa Mkoani tunayo heshima kuleta maombi yetu kwenye ofisi yako ya kuomba kujenga kituo cha polisi eneo la Mkoani. Kutokana na kuvunjwa kwa kituo kidogo cha polisi Maili Moja ambacho kilikuwa ni msaada mkubwa kwetu kiusalama, kumekuwa na matukio mengi ya uhalifu ambayo ni kero na yanasababisha tuishi kwa hofu na kuwa ulinzi wa usalama haupo tena. Baadhi ya kero tunazopata ni kama ifuatavyo. Kwanza, watoto wa shule kufukuzwa na vibaka waendapo na watokapo shule. Watu kubakwa mara washukapo stendi za Maili Moja na kuvuka barabara kuelekea majumbani mwao. Vibaka na wezi wanavunja nyumba, wanakata nyavu za madirisha na kuiba.
Hata hivyo, askari polisi wa kata za Pangani na Misugusugu halmashauri ya mji wa Kibaha Silver Kumumpa amewaambia wakazi hao kuwa ulinzi utaimarika katika eneo lao iwapo tu watajenga utamaduni wa kujilinda wao wenyewe kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo mawasiliano baina ya jirani na jirani.
Ningeomba tena viongozi wa serikali za mitaa muweke vitabu kwenye ofisi zenu au kwa mjumbe au kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa mgeni yoyote yule anayekuja lazima aripoti, ajue kwamba ametoka sehemu gani na ajue kwamba atakaa muda gani na ajue kwamba anakuja kwa sababu zipi, ili tuweze kufahamu kwamba kuna mtu mwingine anaweza kutoka hapa labda ametokea Musoma, kumbe Musoma anatafutwa, amekuja kujificha Kibaha.
Mkuu wa kituo cha polisi Kibaha Ernest Shalua amesema wamelipokea ombi la wakazi hao juu ya kujengewa kituo cha polisi na kwamba atalifikisha kwa kamanda wa polisi mkoani Pwani ili lifanyiwe kazi kwa kufuata taratibu zilizopo.
Lakini sambamba na hilo, kabla ya huko sasa wanasema kwamba ni vyema kabla tutafika kwenye kutengeneza hicho kituo, kitatuchukua muda yumkini wakati mwingine, lakini lazima tuwe na plani B. Nini kifanyike sasa wakati tunasubiri kuwakilisha risala hii, wakati tunasubiri kujenga kituo, wakati tunasubiri kukusanya nguvu hizo, tupate wapi simenti, tufanye nini na nini. Inawezekana mna mipango mizuri kabisa namna hiyo, lakini haiwezekani kituo kikaota leo kama uyoga kesho kikatumika, si ndio jamani? Hakiwezi kikaota kama uyoga leo kesho kikatumika. Lazima kitakuwa na process, then tutafikia mahali huko. Itoshe kusema kwamba sasa ni vyema pia sisi sasa tuangalie plan B kwamba nini sasa kifanyike wakati tunaelekea kule. Mimi nishauri kwamba ingekuwa vizuri sana sasa wakati tunaangalia hili tuangalie kwamba tunapata namna gani ya kupata ulinzi shirikishi ambao utatusaidia kwa kipindi hiki, tupate namna gani doria, mpango gani utengenezwe wa doria ili tuweze kujihami kwa kipindi hiki, wakati sasa hili la msingi ambalo tumeliwakilisha linaendelea kufanywa nini? Linaendelea kufanywa kazi.